Inawezekana ikawa jambo fulani hivi ambalo wabongo wengi wakalichukulia kwamba ni jambo gumu sana kurekodi huku fuvu la kichwa cha binadamu au mdoli wa fuvu la kichwa ukiwa kwenye mixer ya kurekodia pale na ishu nyingine kama hizo. Sijaelewa kwamba nia ya Diamond ilikuwa ni nini, lakini kupitia Insta story ya DiamondPlatnumz, msanii kutokea pande za WCB Wasafi pale na CEO wa WCB Wasafi, ameposti video mbalimbali kupitia mtandao wake wa Instagram. By the way, ni video mbili ambazo ameziposti kwenye Insta story, na katika video hizi ukiangalia vizuri zinamuonyesha Diamond akiwa anaingiza vocal au anaimba wakati producer na rekodi, lakini kwenye mixer pale linaonekana fuvu. Na fuvu hili by the way linaonekana ni still, inaonekana kwamba ni kama fuvu la kutengenezwa hivi kama unavyoona kwenye picha hapo. By the way, huko Diamond akiwa studio, na studio inaonyesha ni studio kwa S2 Keys, S2 Keys akiwa yupo studio, lakini Diamond akiwa amekaa kwenye kiti akiwa anaingiza vocal. Lakini kitu ambacho kimeonekana ni cha kitofauti ni fuvu hili ambalo linaonekana kuwepo studio kwa S2 Keys pale kwenye mixer wakati DiamondPlatnumz anaingiza vocal kwenye track. By the way, wasanii mbalimbali wamekuwa wakifanya hivi katika track zao. By the way, niliwahi ona pia kwa DJ Khaled wakati akirekod ngoma ya Popstar Grace pamoja na Drake. Yeye ilikuwa ni kitofauti by the way. Kwa DJ Khaled yeye alirekodi ngoma hiyo akiwa na Bundi studio, umeona bana. So sijajua kwa Diamond yeye ngoma yake inayokuja ndio hiyo amerekodi akiwa na fuvu la kichwa hilo. So maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki? Na sote tunatambua kwamba Diamond amekuwa akitiza kuhusiana na ujio wa ngoma yake mpya, na inawezekana ndo ngoma hiyo ambayo inarekodiwa. Tujikumbushe tu ya kwamba siku moja iliyopita Diamond aliposti picha katika ukurasa wake wa Instagram ambayo inamuonyesha yeye akiwa pamoja na producer S2 Keys na msanii Mbosso Khan Mshedede na kuandika "You all know what a time it is right now", akaweka emoji ya Simba, na by the way ilionyesha kwamba ndo muda sahihi wa DiamondPlatnumz kutoa ngoma. Na by the way tunaona kwamba pia Diamond ameanza kufanya show nje ya nchi. Jumamosi hii pia atakuwa akifanya show Malawi pale. Kwa hiyo milango pia show za nje imeanza kufunguka. Wakati huo pia pressure ikiwa ni kubwa kwa mashabiki kujiandaa kwa ajili ya kutarajia ujio wa ngoma mpya kutokea kwa DiamondPlatnumz. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, Diamond kurekodi na fuvu la kichwa likiwa studio na issue nyingine kama hizo? Drop comment yako down, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni KashindeOnline, mimi naitwa Eugen Peter.